Shirika la KINAPA lililopo wilayani Kiteto mkoani Manyara linalofanya kazi ya ushawishi na utetezi kwa masuala ya sera limetajwa kujenga mahusiano ambayo jitihada hizo watu 30 kutoka Nigeria, Italia pamoja na Kenya wamewasili kujifunza namna walivyorejesha amani ya wakulima na wafugaji. Kutengwa kwa nyanda za pamoja za malisho ni moja ya jitihada za shirika lisilokuwa la kiserikali la KINAPA, ambapo hata hivyo imetajwa kutokuwa rahisi kama inavyoonekana hapa.
This is how conflicts happen. Right? Disagreements. Some people, everybody wants to talk, everyone wants to riot. So it's pulling them down.
Na imetuona hapa, tumetoka vijiji tukaja serikali za vijiji, tukaja mikutano mikuu, tukafika kwenye
Explaining the process that has been in place since months ago.
jamii yote imeshaiva. Sasa nawashauri hili swala kwa sababu limepotea kipengele kidogo, ngoja tuwashirikishe viongozi wetu wa wilaya nao waje wamalizie haka kaungwe.
So.
Kwa upande wa Dr. Ben Adoanena ambaye ni afisa mahusiano katika nchi ya Nigeria, anaonyesha kufurahishwa kwake kufika Kiteto hasa katika eneo la Orkitikiti na kujionea eneo hilo.
We have also learned a lot from your peace initiative and how you are able, among the three communities, to have come together in a very dialogue position to resolve issues that are very serious and high-headed and is affecting the whole world. You have decided to sit and resolve within record time, and you are cohabiting.
Jopo la watu 30 kutoka Nigeria, Italia na Kenya imemaliza ziara yao na wameanza kurejea baada ya kujifunza namna vijiji vya Orkitikiti, Ngapapa pamoja na Leruko walivyoweza kufanikisha kuunda nyanda za malisho ya pamoja wilayani Kiteto. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.